Tuko hapa na naibu waziri Mheshimiwa Kipanga, katibu mkuu Dr. Francis na naibu katibu mkuu Profesa Nombo. Tunataka tu kutoa kauli kwamba taarifa ambazo zilikuwa zimetoka kwenye baadhi ya vyombo vya habari kuhusu shule ambazo watoto wamekuwa wakifundishwa tabia mbaya za kulawitiana tumezichukua kwa umuhimu mkubwa sana. Tumeshtushwa sana na taarifa hizo. Tumepeleka kamishna wa elimu mwenyewe, sio mwakilishi wake, mkurugenzi wa udhibiti ubora mwenyewe, sio mwakilishi wake, pamoja na mwanasheria wa wizara aende haraka. Sasa hivi wanapitia hizo shule zilizotajwa na kujaribu kupata facts zote. Tumeongea na mkuu wa mkoa vile vile kumwomba asaidiane na timu hiyo iliyokwenda kule pamoja na kutusaidia ili sehemu ambayo ina masuala ya jinai polisi wachukue hatua mara moja. Tunatarajia kwamba hawa walioenda wataleta taarifa kamili na sisi tuko tayari kuchukua hatua stahiki kudhibiti mambo hayo. Zaidi ya hayo, kwa sababu swala hili limetokea katika eneo moja, tunajua kunaweza kukawa na taarifa katika maeneo mengine. Wizara itatoa, katibu mkuu atatangaza namba ambayo mtu yoyote akijua kuna kitu kama hicho katika shule yoyote hapa Tanzania, shule ya umma au binafsi au vyuo vyovyote hapa nchini, anaweza akapiga simu akatupa taarifa na sisi tutafuatilia kwa nchi nzima. Tunaongeza umakini wa kufuatilia mambo haya kwa sababu tunajua yanaweza yakachafua kwanza taswira ya elimu, yanaharibu vijana wetu, yatasababisha wazazi wakose imani na shule. Kwa hiyo tupenda tu mtoe taarifa hizo, na katibu mkuu kesho atatangaza namba ambayo mtu yote mwenye taarifa yote anaweza kapiga tu na kutupa taarifa, na anaweza kapiga akasema naomba jina langu lisitajwe, alafu sisi tutaendelea kufanya uchunguzi na kuendelea kudhibiti jambo hilo, na wenzetu wa TAMISEMI wanafanya hivyo hivyo. Lakini zaidi ya hivyo, mnakumbuka tulifanya mkutano ambao ulikuwa na wenyekiti wa Mheshimiwa Simbachawene kama waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anahusika na uratibu. Tulikuwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Doroth Gwajima na Mheshimiwa Angellah Kairuki pamoja na mimi na makatibu wakuu, kwa sababu tumeanza mkakati wa kitaifa kuangalia namna ya kudhibiti mambo hayo ambayo yanatokea mashuleni, yanatokea manyumbani, yanatokea njiani, yanatokea sehemu mbalimbali katika nchi. Kwa hiyo sio swala moja na wala sio la wizara moja tu, ni swala mtambuka. Kwa hiyo kazi inaendelea na makatibu wakuu watarudisha ile taarifa yao, alafu tutakuwa na mkakati mzuri zaidi wa utekelezaji kitaifa. Watatupa taarifa kwa sababu wameanza kazi kule, tutawauliza. Tusingependa kuwaambia kwamba lazima kesho mwe mmeshamaliza, kwa sababu lazima kupata facts. Ni vizuri kujaribu kuhoji hata watu ambao wana taarifa. Na kwa watu wenye taarifa wanaweza mara moja wakapiga ile simu ambayo katibu mkuu ataitoa na sisi tutawapelekea kule ili kupata ukweli wa jambo lenyewe. Lakini kama tulivyosema, tumeamua kumpeleka kamishna wa elimu mwenyewe. Hatukuunda timu ya watu wengine, ni kamishna wa elimu ambaye anahusika na masuala ya elimu hapa nchini, mkurugenzi wa udhibiti ubora ambao kazi yake ni kuangalia ubora wa shule zetu hapa nchini, na mwanasheria wa wizara. Kwa hilo swala litaenda kwa namna hiyo. Tunatarajia watamaliza kazi mapema iwezekanavyo. Tungependa wamalize hata kesho, lakini tunapenda wahakikishe kwamba wana fakti zote, watuletee tukiwa na taarifa kamili, ili tutakapochukua hatua ziwe ni hatua za uhakika na hakuna tena kurudi kwenda kuhakiki taarifa ambazo pengine tulikuwa hatuna uhakika nazo.